Mahakama imeruhusu polisi kumzuilia Bilha Nyaboke aliyekamatwa kwa madai ya kuhusika na mauaji ya mwanamume mmoja raia wa kigeni katika hoteli moja jijini Nairobi. Hakimu Mkuu Paul Mutai alitoa amri ya kumzuia Nyaboke kwa wiki 2. Nyaboke alikamatwa katika hoteli ya Kirubros mnamo Septemba 13, siku ambayo Barnabas Voela alipatikana amefariki. Polisi wanasema Nyaboke ambaye ni kahaba alikuwa katika chumba cha hoteli na mwanamume mwingine wakati Voela anayesemekana kuwa mmoja wa wateja wake wa kawaida alipolazimisha kuingia. Makabiliano yalizuka na Voela baadaye akafa kutokana na majeraha. Mshukiwa mwingine anayeaminika kuhusika bado yuko mafichoni. Wachunguzi waliiambia mahakama kuwa wanasubiri ripoti ya uchunguzi wa maiti, uchambuzi wa kitaalam wa CCTV na tathmini ya kiakili ya mshukiwa.
Yeah.